Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Sehemu ya 62, Niende Wapi Dunia Imenichukia. Zuberi Dhuru Mavugo akiwa ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii, Mr. Director Owen nikiwa msimuliaji, lakini Simulizi Mix Entertainment wao ndo waandaaji, na kupitia wao umeweza kuipata simulizi hii kutokea mwanzo mpaka hapa tulipofikia, lakini kupitia Simulizi Mix Entertainment utaweza kuipata simulizi hii mpaka mwisho. Tulipoishia sehemu ya 62 ni pale ambapo Bwana Masumbuko akiwa na kamanda walienda kuchukua dili kwa Mr. Eric. Lakini Mr. Eric akaonekana kama hawaamini amini vile, akawa anauliza iweje aweze kuwaamini. Masumbuko akamwambia, bwana wewe, wanaume bwana wanaume halisi wanaga maneno mengi. Sawa, wewe kama unaona vipi, tafuta mtu unayemwamini hapo, ila tupimane uwezo utakapojua. Basi Mr. Eric alivyoambiwa kwamba wanaume halisi waga wanakuwa na maneno mengi, kidogo kauli ile ikamfanya Mr. Eric amwamuru kijana aliyemwamini, pimana uwezo na huyu mpuuzi asiye na adabu. Kijana wake akatii na moja kwa moja wakaelekea sehemu ya wazi kwa ajili ya kupimana uwezo. Kamanda alimsihi sana Masumbuko na kumwomba awe mwangalifu sana, kwani alihitajika kupambana na mtu hatari mwenye sifa zisizofaa hata kidogo. Usijali kamanda, wacha nimfunze adabu. Hapa ndipo inapoendelea. Dakika moja mbele tayari mpambano ulianza. Haukuchukua muda, tayari kijana wa Mr. Eric alikuwa chini, asiyeweza tena kuinuka na kuendelea na mpambano, kitendo kilichomfanya Eric akumbwe na mshangao asiamini tukio lile. Kumbe usimhukumu mtu kwa macho eh? Yaani wewe umemtotesha kijana wangu ninayemwamini? Hebu keti hapo. Ehe, nieleze unaitwa nani? Mr. Eric alisema. Naitwa Jemedari Masumbuko. Masumbuko alijibu. Vizuri. Unaonaje nikakupa ofa ya kuwa bodyguard wangu? Mr. Eric alisema. Huwa sifanyi kazi ya namna hiyo. Masumbuko aliongea kwa kujiamini. Ha, kivipi? Mr. Eric akajikuta akihoji katika hali ya mshangao. Huwa anawahesabia watu wote wanaopenda kulindwa kama wanawake tu. Majibu ya Masumbuko yalikuwa haya. Unanitukana ama? Jamaa alimaka. Nijuavyo mimi mwanamke hulindwa na mwanaume. Ikiwa mwanaume na yeye anatafuta wa kumlinda, huoni ni kutokujiamini? Na hujui kutojiamini ni sifa mojawapo ya wanawake, tena wale mabwege mabwege. Akashusha pumzi huku akimtazama Mr. Eric ambaye muda wote alikuwa ameyatumbua macho yake. Akayatoa macho usoni mwa Eric na kuwatazama bodyguard wa Mr. Eric. Baada ya hapo akaweka macho yake chini kisha akaongeza, hata hivyo mimi nina majukumu ya kujilinda mimi mwenyewe na ndio maana nafanya mazoezi ya kujihami. Naomba tuongelee kazi leo tufanye mimi na wewe kuwa hapa ndani, na si biashara za utumwa unazotaka kuzileta. Sawa, hiyo ilikuwa ni ofa na sikuhitaji tukwazane kutokana na ofa hiyo. Inabidi pia ujue mimi ni jemedali, kamwe sipokei ofa. Sawa, Mr. Eric alisema, kisha wakaanza maongezi yao muhimu. Je, nyie mpo wawili kwenye kikosi chenu ama mpo wangapi? Tupo takriban 11 hivi, wenye moyo mmoja na nafsi moja. Good. Twende kwenye point. Nadhani unamfahamu Mr. Jambo eh? Kamanda akawahi. Yupi? Yule mwenye ukumbi wa kamari vichochoro vya Makoroboi? Huyo huyo. Tunamfahamu. Shida nini? Juzi nilipita kucheza kamari.
Humo nikaliwa takriban 500,000. Nilipojaribu kuwadhulumu nilivyokuwa nacheza nao, Jambo akaagiza wahuni wake wakapigana na wahuni wangu wakatuzidi na kututoa nundu. Tumejaribu kumvizia lakini amekuwa akijiandaa na kunidundia wahuni wangu kila leo. Sasa nahitaji mniletee Jambo hapa. Kumleta Jambo hapa ni jambo rahisi sana. Tutengee 500,000. Tunakuletea kesho asubuhi na mapema. We mpuuzi nini? Kuniletea tu 500,000? Chukueni 150,000. Oho, tusidhani wapuuzi. Hii ni kazi ya hatari. Kumbuka tunaenda kuzitumia nguvu zetu, na huko tunaweza kuchomwa hata visu. Sasa unadhani 100,000 itatosha hata hospitali? Sasa kuchoma visu ama kuumizwa si uzembe wenu binafsi kazini? Ina maana ni ulipe hadi uzembe wenu? Mr. Eliki, nimeshakwambia ukiwa mwanaume fanya mambo ya kiume, tofauti na hapo hatuwezi kuwezana. Ugalizaji ni sifa ya mwanamke. Akanyanyuka kutoka kitini. Okay kamanda, twenzetu, naona jamaa anazingua. Basi 300,000 mumlete huyo jamaa hapa, msiondoke. Mr. Eliki, nimemaliza. Tofauti na 500,000 kazi hatufanyi. Masumbuko akazianza hatua za kuondoka, nyuma akifuatiwa na kamanda, wakimwacha Mr. Eric akiwatazama namna wanavyoondoka. Hata hivyo, moyo wa kamanda ulikuwa ukidunda muda wote, hasira na tamaa vilikuwa naye, akijiuliza, ina maana Masumbuko amekosa watu wa kabila lake ataniane nao hadi aamue kutaniana na hela? Alivuka geti la Mr. Eric kiusharishari. Hivi jemedali, ina maana hujui jinsi gani tunahangaika kupata pesa kwa siku? Swala la kumkamata mtu na kumleta linahitaji mapesa mengi namna hiyo? Si jambo la 50,000, 60 au 30 tu. Mbona ukatae hadi 300,000 kweli? Jifunze ugumu wa kazi na thamani ya kazi. Hata kama ila umeniboa sana. Sasa tumepata nini? Si bora ungekubali hiyo pesa. Wakiwa katika mgogoro ule, huku wakizidi kuiachia nyumba ya Mr. Eric kwa hatua kadhaa, walisikia sauti nyuma ikiwaita. Hata walipogeuka, walimuona mmoja kati ya mabodyguard wa Mr. Eric akiwafuata. Alipowafikia aliwaeleza kuwa wanaitwa ndani kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Hawakuwa na ya kushauriana zaidi ya kurejea. Walikutana naye kisha akawaeleza wazi kuwa amekubaliana na kazi hiyo kwa pesa waliohitaji. Wakapatiwa 150,000 kama kiamsha moli na kuahidi kumaliziwa pesa yao baada ya kazi. Waliagwa na kuondoka zao. Wakati wakiwa njiani, kamanda hakuwa amemkasirikia tena Masumbuko, bali furaha ilikuwa naye huku akimsifu kwa kujiamini kwake. Hata walipofika kwao, walikuta mlango umefungwa na kufuli. Walijua wazi kuwa lazima jamaa zao wangekuwa katika kijiwe cha kuvuta bangi. Wakachukuana na kuelekea huko. Waliwakuta kisha wakawahabarisha swala lile. Ni furaha kiasi gani iliwaingia. Wakamwona Masumbuko ni kama neema kutoka kwa Jalali aliyetumwa kwa ajili ya kuwakomboa dhidi ya njaa. Yaani 500,000 kumkamata mtu? Acheni utani. Yaani ndo kwa mara ya kwanza naisikia jambo hilo. Wapo walioshangaa kwa namna hiyo na wapo walioshangaa kwa zaidi ya hivyo. Siku hiyo walitumia kwa maandalizi, na siku iliyofuata waliamua kuchukuana moja kwa moja hadi eneo la tukio. Waliingia hadi ndani ya ukumbi ule wa kamari, kisha wakamtafuta Jambo. Walipompata hata hawakuuliza, walimnyanyua juu juu na kumtoa nje huku kipigo kikimfuata. Wahuni wa Mr. Jambo hawakuweza kufua dafu dhidi ya wahuni wa Jemedari Masumbuko. Zaidi waliachwa na majeraha sehemu mbalimbali za miili yao na kupelekea washindwe kabisa kuendelea na mpambano.
Wakamwacha bosi wao akapelekwa hadi kwa Mr. Eric. Jemedari Masumbuko alipatiwa kiasi cha fedha kilichokuwa kimebaki, kisha akaondoka yeye pamoja na kundi lake. Huku nyuma Mr. Jambo alisulubiwa na kuamriwa atoe shilingi milioni 1.5 kama hahitaji kuiacha dunia. Kwa mateso aliyoyapata yasiyo na mapumziko wala msaada, alisalimu amri na shilingi milioni 1.5 akaahidi kuzitoa, huku ndani ya moyo wake akiumia. Itaendelea. Haya, huo ndo mwisho wa sehemu ya 62. Niende wapi ili hali dunia imenichukia. Simulizi yetu inazidi kunoga. Nilikwambia japo Masumbuko anafanya vitendo vya kiovu, lakini jinsi anavyofanya kwa akili wewe utapenda. Nikasema utatamani aendelee kuwa hivyo. Ilikuweje? Bwana Jambo ameahidi kutoa milioni 1.5, ataweza kuzitoa? Lakini nikudokeze tu, hiyo ilikuwa ni mawazo ya Masumbuko, utaweza kuliona hilo mbele kwamba wewe unatupa 500,000 sawa, sisi tunakukamatia huyo mtu, mwambie akupe milioni 1.5. Haikuwa mawazo ya Mr. Eric, yalikuwa ni mawazo ya Masumbuko. Masumbuko bado anaendelea na hii kesi. Usikose sehemu ya 63 kuweza kujua hela zilitolewa au hazikutolewa, zilitolewaje na ilikuweje. Sehemu ya 63 ni Masumbuko. Lakini usiendelee kusubiri, kwa shilingi 100 tu, tunajali hisia za wadau wetu. Unaweza kuipata simulizi hii inbox ya WhatsApp yako. Kumbuka mchango wako unatuwezesha sisi kuweza kukuletea vitu vingine bomba zaidi, yani kiasi utakachochangia kitatupa sisi nafasi ya kuweza kukuletea kitu kingine ambacho kitakuwa poa sana zaidi. Kwa shilingi 100 tu, pengine kuitazama simulizi hii YouTube sehemu moja inagharimu zaidi ya shilingi 1 kwa MB unazotumia, lakini Simulizi Mix Entertainment tunakujali. Kwa hiyo tunakukaribisha uweze kuipata sehemu moja inayofuata 63, ambapo itakubidi uchangie kuanzia vipande vitano, yani shilingi 500. Tutakutumia vipande vitano, na ukichangia zaidi basi tutakutumia kulingana na pesa uliyotuma. Karibu simulizi hii ikiwa na sehemu 120, lakini kila sehemu inayofuata utatamani kama isingeweza kuishia hapo, kwa sababu ndio hivyo nilivyosema kwamba simulizi imeanzia katika sehemu ya 60. Ungana nami katika sehemu ya 63 bila kukosa. Aidha subiria katika YouTube channel yetu, ukisubscribe utaweza kujulishwa mara tu sehemu ya 63 itakapokuwa hewani, au changia shilingi 100 tu kwa kipande uweze kuipata sasa hivi. Tucheki 0712505163. Tuma kiasi kulingana na sehemu unazohitaji kwenda namba hiyo 0712505163. Kisha ifuate WhatsApp inbox namba hiyo uweze kutumiwa mwendelezo wa simulizi hii inbox ya WhatsApp yako. Karibu na endelea kuwa nasi. Simulizi Mix Entertainment.